Ligi kuu nchini South Africa inaendelea hii leo huku Kaizer Chiefs akimkaribisha Amazulu katika mwendelezo wa ligi hii ya uko nchini South Africa. Na hapa Kaizer Chiefs wameweza kutangaza kikosi chao ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya Amazulu. Tukianza na Kaizer Chiefs, Akapei ndio anasimama golini, namba 2 ni Kobo, namba 3 ni Sekere, namba 4 ni Kodoso, 5 ni Mathoho, 6 ni Alexandra, 7 ni Florence, namba 8 ni Blom, 9 ni Paka, 10 ni Nange na 11 ni 9 ni Kole, 11 ni Paka. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Kaizer Chiefs ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya Amazulu. Na mfumo unaotumia Kaizer Chiefs ni 3-5-2. Na tukija kwa wachezaji wa akiba, yuko Pitson, yuko Mfahelele, yuko Akumu, yuko Bakus, yuko Kobo, yuko Mashane, yuko Manyama, yuko Dube na Radebe. Hicho ndicho kikosi cha akiba cha timu ya Kaizer Chiefs ambacho kitachoenda kukabiliana na muda mchache na Amazulu. Na tukianza na Amazulu, kikosi chake kiko Matho, yuko namba 2 ni Gumede, 3 ni Malepe, 4 ni Soki, 5 ni Mgwanzela, 6 ni Site, 7 ni Kiulinge, 8 ni Makaula, 8 9 ni Mulenga, namba 10 ni Maduna, 11 ni Buchanan. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Amazulu na mfumo unaotumia ni 4-4-2. Na wachezaji wa akiba yuko Shikahene, yuko Ntuli, yuko Memela, yuko Dijong, yuko Majoro, yuko Humalo, yuko Mlambo, yuko Stein na Boshofu. Na kocha mkuu ni McCarthy, Benni McCarthy. Na dimba linalopigiwa ni dimba la FNB lililopo huko nchini South Africa. Na ikumbukwe kuwa Kaizer Chiefs na Amazulu wamekutana mara 10, huku mara 5 zote Kaizer Chiefs aliweza kumfunga Amazulu, na mara 2 pekee Amazulu aliweza kumfunga Kaizer Chiefs, na ametoka sare mara 3. Kwa hiyo Kaizer Chiefs yeye ana nafasi kubwa ya kuweza kushinda mechi hii au kutoa sare kwa Amazulu au Amazulu kuweza kufunga kutokana na kutoka kutane kuanzia ligi na mechi zao za kirafiki. Kaizer Chiefs aliweza kumsumbua Amazulu. Na katika msimamo wa ligi kuu nchini South Africa, Mamelodi Sundowns ndio anaongoza akiwa amejikusanyia alama 26 akifuatiwa na Stellenbosch FC, na yeye Kaizer Chiefs yeye anashika nafasi ya 6 akiwa amejikusanyia alama 18, na Amazulu yeye anashika nafasi ya 8 akiwa amejikusanyia alama 15. Kwa hiyo hiyo ndio msimamo wa ligi hii ya nchini South Africa. Kwa hiyo 2GENDAH TV sisi tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu kuanzia hizo. Kwa hiyo itakuletea update nzima mchezo huu. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.